Ya pili ya taarifa za mbiu ya KTN. Vuguvugu la kupigania haki za jamii na uwajibikaji wa umma Concerned Citizens linataka uchunguzi ufanywe kuhusu madai ya wizi wa fedha za umma katika kaunti ya Nairobi. Kauli ya kundi hilo imetokana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali iliyofichua jinsi kaunti ya Nairobi imepoteza mamilioni ya fedha kwa njia za udanganyifu.
Indeed, our attention has been drawn to the Auditor General's report on County Assembly for financial year 2021-2022, which revealed massive embezzlement and looting of taxpayers' money at the Nairobi City County.
Vile pesa zimetumika, ile ukilinganisha na vile budget ilitengenezwa na zile pesa zimetumika, mamilioni ya pesa imepotea. Na hii mamilioni ya pesa imepotea kwa njia ambayo ni ya ufisadi. Kulipa wafanyakazi ambao hawako, wale tunaita ghost workers. Kulipa imprest.
Hundreds of millions of taxpayers' money was out, lightly and blatantly looted and siphoned through fictitious imprest payment, legal fees, ghost workers, and pension deduction that were never remitted to the relevant institution, among other fraudulent payments as detailed in our court petition number E367 of 2023.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amefutilia mbali matumizi ya kiwango kikubwa cha fedha kwenye shughuli za kutoa mafunzo pamoja na mikutano ya miradi mbalimbali ili kuhakikisha fedha za kaunti zinanufaisha wananchi waliolengwa. Kulingana na gavana huyo, kiwango kikubwa cha fedha kinatumiwa kwenye mikutano isiyofaa ambapo baadhi ya watu wanajinufaisha wenyewe na kiwango kikubwa cha marupurupu.
Saa nyingine ni kigumu, lakini kizungu ni kigumu.
Leo ni siku muhimu kwetu, siku ya uzinduzi rasmi.
We want to look at the community that are in this coastal livelihood. We want to work with them because they're the one that is affected so much. And in this also, we are going to work with schools. We are going to work with groups. We are going to work with young people. Key to the thing is that the young people, we give them chance to participate in designing the solution to the climate change. As I mentioned before, there are like four main pillars that we are going to work in. One is mangrove restoration, forestry conservation, and then also looking at seaweed farming. And in all these things, we would like to look at the gender so that women and young girls benefit from the project.
Mradi huu utapiga hatua kubwa kuweza kuwasaidia watu wa Kilifi na wa Kwale. Kaunti mbili katika Kenya peke yake ndio zimepewa mradi huu. Kile ambacho nataka kusema kwa wafadhili, na nimemwambia hapa waziri wa kaunti aweke kongamano la kina mama hivi karibuni ili watu wafundishwe kuhusu huu mradi.
Ushuru unaotozwa kwa uzalishaji wa vitabu unaendelea kubana juhudi za kuboresha maarifa mashinani na kukuza masomo ya maisha ya muda mrefu. Hii imewalazimu wachapishaji kuongeza bei, hivyo kushindwa kuwafikia wananchi katika msingi ulio bora. Mwenyekiti wa chama cha wachapishaji humu nchini Kiarie Kamau amesema kuwa gharama kubwa ya uzalishaji imewazuia waandishi wengi kufikia umma. Kwa upande wake, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewarai wachapishaji kukumbatia mfumo wa uchapishaji wa vitabu kwa njia ya kielektroniki, kwani vina thamani zaidi vinapokuwa katika mfumo wa dijitali.
But another big challenge is a high cost of book production, which in turn makes us publishers to reluctantly increase the prices of our books. And tied to this is a 16% VAT that is charged on book products, hence making books quite a strain to buy against other considerations of common families.
For the first time ever, KP has partnered with eKitabu and APNET to host the Rights Cafe, a pavilion where local and foreign publishers will have an opportunity to trade in selling intellectual property rights.
I am delighted for this opportunity to mingle and interact with authors, publishers, book lovers, booksellers, and readers under one roof. In an increasingly digital world, the love for physical books and the magic they hold within their pages is alive and well. They are a celebration of the human capacity for creativity, for expression, and for sharing of ideas.
Ulimwengu nchini, mashindano ya urembo nchini, Milka Mukami ameondoka rasmi kwenda kuiwakilisha Kenya katika makala ya 46 ya kinyang'anyiro hicho mjini Pasay, Ufilipino. Bingwa wa urembo, shindano hilo litafanyika kuanzia tarehe 1 hadi 9 Oktoba mwaka huu. Washiriki kwenye shindano wanastahili kuwa na umri wa kati ya miaka 18 hadi 55, wawe na familia, kazi na wahusika na shughuli zozote za kibinadamu zinazosaidia jamii.
On behalf of the government to officially hand
This pageant is a pageant that is quite different. It's a kind of a redefinition of beauty pageants. You have heard about pageants, the Miss World, Miss, but this Mrs. Universe. This is very, very critical because I think we are redefining beauty to not just be how we have always understood beauty, but we are redefining beauty to be able to focus on the family. And as you can see, the participants in the Mrs. Universe are all people who believe in family.
And as a healing healer, I'm always in pursuit of changing lives. I'm always in pursuit of touching people's lives. I'm always in pursuit of bringing peace. So having this global stage presented to me is a great opportunity, and I'm very grateful for it. I look forward to meeting new people, telling them about bringing the message of peace to them.
It's a big platform, and I wish Mukami all the best. It's a pageant just like the one that you did, just that now the stage is much bigger and it is wider, and the global will be watching. That is really the only difference.
Tunamtakia kila laheri. Serikali imezitaka taasisi za elimu na vyuo vya anuwai kuwekeza katika utafiti na kutoa mtandao kama njia moja ya kuwasilisha elimu humu nchini. John Tuei akizungumza kwa niaba ya katibu katika idara ya TVET Dr. Esther Muhoria katika taasisi ya elimu katika bonde la Ufa RVTTI alisema kwamba ni mtandao na utandawazi ndio utasaidia pakubwa katika kupiga jeki mitaala ya elimu.
All the research departments in TVET institutions to keep on moving with speed when it comes to patenting of ideas and innovations of trainers and trainees. Ladies and gentlemen, with the onset of competency-based education and training and competency-based assessment, research and innovation is paramount in ensuring that the new system of training and assessment is a success. It is to be noted that CBET is a learner-centered and practical-oriented approach to learning, hence the need for continuous research activities to facilitate continuous improvement. For purposes of inclusivity in TVET, research is crucial in finding alternative methods to support teaching and learning. This may require more research into strategies for adopting e-learning as a method to enhance access to TVET and the actualization of CBET.
Happy and proud that RVTTI has made this kind of milestone.
Of coming up with this journal that has given us a very good opportunity as a nation to showcase the work that we are doing on the side of research. And this is quite relevant in the TVET area because most of the institutions that are contributing are the technical training institutions, and they are showing how far they are going on the side of research. And we can assure Kenyans there's a lot of work that is going on in the technical training institutions as far as innovation is concerned. And most of the innovations are very relevant to the economic growth of the country.
Vijana wa kike wameonywa dhidi ya kutumia sana tembe za kuzuia kushika mimba maarufu e-pills, kwani zinahatarisha maisha yao ama zinahatarisha afya yao. Imebainika kwamba vijana wengi wa kike wanatumia tembe hizo angalau kila wikendi baada ya kushiriki ngono. Kulingana na mratibu wa masuala ya jinsia na afya ya uzazi eneo la Lurambi, Esther Mboya, tembe za kuzuia kushika mimba zinafaa kutumiwa mara mbili tu kwa mwaka na wala sio kila baada ya kushiriki ngono, akisema kwamba wanaofanya hivyo wanahitilafiana na homoni zao.
Ajabu ni kwamba hata zimefika kwa kiosks na wasichana wetu wameifanya kuwa kila Ijumaa wananunua. Naomba tuelewe kwamba hii pill inatakikana itumike kama ni mara mingi sana, 6 months apart, yani miezi 6 ipite ndio utumie tena. Kwa mwaka mara mbili peke yake. Unapoitumia ukirudia ukirudia ni hormones. Na hormones hizo ni chembe chembe kuongeza kwa zile ziko kwa mwili yako. Unabomoa mwili yako.
And here today, we are thankful even to our partners, IPAS. They made sure they brought the information on the contraceptive, that is the power of options. Even the deaf community, they have options. And now that they have the information, we are sure that it will make them, even access to these services will be easier for them.
Because this is something which it has not been happening. But today they get the message so that the deaf can also plan for their family instead of people giving birth without planning, so that they will end up not even having enough way to care the children they want. And my message to the Minister for Health, he need to plan even the health, the services provided in the health, they should learn sign language so that they can accommodate the deaf community when they come for their services.
Idadi ya watu wanaojitokeza kupimwa virusi vya HIV na kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo inasemekana kuongezeka katika eneo la Pwani. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mradi wa USAID Stawisha eneo la Pwani, Patrick Oyaro, idadi hiyo imeongezeka kufuatia uhamasisho wa jamii ambao umekuwa ukitolewa kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Kulingana na Oyaro, juhudi hizo zimefanikishwa na ushirikiano uliopo kati ya serikali za kaunti ya Mombasa, Kilifi, Kwale na Taita Taveta.
Mwaka moja vile tulikuja kulikuwa na tashwishi kidogo, na ningesema kwamba hii mwaka wa pili tumeweza kuachieve hizo targets, na siangalii kama targets pekee. Haja yangu ni kuhakikisha kwamba yule mtu mmoja ambaye anahitaji kupata dawa, yule mtu mmoja ambaye anahitajika kupimwa, yule mtu mmoja ambaye anatakana kupata madawa ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kutumia dawa inaitwa PrEP ameipata.
Sasa hii Taita Taveta zile preference rate yetu ni 3.5% na tumejaribu na 2013 tulikuwa at 6.2 wakati ugatuzi ulipokuwa unaanza, lakini saa hii kushirikiana na mashirika mbalimbali kama vile Stawisha Pwani tumepigana na hilo janga. Saa hii tuko at 3.5%.
Mwenyekiti wa shirika la kudhibiti matumizi ya bidhaa za tumbako nchini, Joel Gitali, ameitaka serikali kuhakikisha kuwa inatekeleza kikamilifu sheria iliyowekwa ili kukabiliana na matumizi ya bidhaa za tumbako miongoni mwa vijana. Akizungumza katika eneo la Funyula, kaunti ya Busia, Gitali alisema kuwa licha ya serikali kupiga marufuku utumizi wa shisha nchini, sheria hiyo haijatekelezwa kikamilifu na kuwafanya vijana wengi kuendeleza matumizi ya mihadarati, hali ambayo sio salama kwa afya yao.
We are saying that tobacco control laws must be enforced in full. We need to ban novel products And this one, I'm saying it, the Cabinet Secretary for Health and our parliament must listen to us, that these are things that are destroying our youth, that we need tobacco regulations to be fully implemented, to be fully enforced. We must have a ban on novel products.
Watoto wengi ambao wamejiingiza katika mihadarati utapata kwamba wanajihusisha pia na suala la ajira ya watoto, na wanapoenda kwa masuala ya ajira unapata wengi wanatoka pale wanaanza kutumia hii mihadarati ili isisimue miili yao, ili waweze kufanya kazi ambayo maybe wameanza kujihusisha nayo, kama mfano kupakia na kupakua mizigo kwenye magari na stores na sehemu za biashara. Na pia wengi wanatumia hiyo kulingana kwa sababu na suala la mitandao.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.